Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumamosi katika juma la 12 katika kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya miamba wawili wa Kanisa, Watakatifu Petro na Paulo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11, na somo la pili linatoka katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8, tena 17 hadi ya 18. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Wapendwa, leo tunawakumbuka miamba wawili wa kanisa, Watakatifu Petro na Paulo. Wote hawa walimshuhudia Kristu kwa njia tofauti za kipekee kabisa, lakini wanaunganishwa pamoja kwa namna ya kifo chao. Wote walikufa kifo dini. Kristo alimchagua Petro kama mwamba ambao kanisa lingesimama juu yake, msingi kabisa wa kanisa. Petro alitia mashaka, lakini baadaye alijitoa na kukubali kuongozwa na Mungu. Anakiri imani yake kwa kusema, "Wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliye hai." Kupitia kwa Petro tunafunzwa umuhimu wa imani yetu binafsi kwa Kristu, kuwa mimi binafsi ninasema Kristu ni nani? Paulo aliyekuwa adui wa Wakristu na hata kuwaangamiza, alikutana kwa njia ya kipekee na Kristu mfufuka na kuongoka. Anakuwa mtume misionari kwa watu wa mataifa na kueneza Injili kwao. Paulo ni mfano bora wa mumisionari anayeeneza Injili duniani kote. Wawili hawa wanatufunza nasi kuwa hai katika matukio ya jamii zetu na kuwa vyombo vya kueneza habari njema katika jamii zetu. Tukumbuke kila mara kuwa tumebatizwa na kutumwa kuwa wajumbe wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.